Na baada ya kusema hayo, sasa naomba niwashukuru kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa mcheza kwao hutunzwa na wizara ilishawapatia zawadi ndogo ndogo watu wetu wa cricket na warembo na watanashati wetu ambao tuko nao hapa. Hata Tanzanite nao pia walitunzwa na wizara, lakini ninyi Twiga Stars ni mabingwa, na hata kama nanyi wizara iliwapatia zawadi za pongezi mliporejea. Nilimwona katibu mkuu akila nanyi chakula usiku, aliwapa vizawadi vyake vidogo, mkamshukuru sana, mkaserebuka naye, nami nikapiga simu kuwapongeza. Sasa leo nimeona nami niwe nanyi na niwatunze kidogo. Kwa hiyo kuna vijisenti vya mafuta vitapita pita huko kwa wachezaji na makocha wao, lakini huko nyuma nilikuwa nalia, nasema kuna timu ilicheza hapa Taifa Stars, wakafunga timu kuingia sijui nusu fainali, kina Hassan wakasimama na wakurugenzi na Karia, piga viwanja wote, wakabandikwa viwanja vya kujenga nyumba zao. Lakini waliokuwa wameleta makombe ndani, kombe kabisa ili hapa, sio nusu fainali. Sasa leo na revenge, nitawapatia watoto wangu viwanja vya kujenga nyumba zao. Bahati mbaya au nzuri, viwanja vyote vitakuwa kule na mimi mama yenu ninakokaa Dodoma. Najua baadhi yenu itakuwa shida kujenga Dodoma, lakini kwanza pokeeni viwanja, tutaona nini cha kufanya huko mbele. Leo pokeeni viwanja. Nawapa viwanja kwa sababu, na nilisema siku ile, maneno yangu yakenda yakageuzwa juu chini. Nilisema vijana hawa wana future, wana maisha baada ya wao kuacha kucheza. Mchezo huu unategemea miguu na nguvu za mwili. Watafika pahali watachoka, lakini muda mwingi wameutumia kwenye kucheza. Na wakitoka watatoka wao kama wao, watahesabu tu viposho vidogo vidogo waliokuwa wakigaiwa. Na naambiwa mwaka huu wamegaiwa $100, sijui kila mchezaji, sijui kama kwa siku au kwa vipi, lakini $100 100. Sasa hiyo haitoshi, lazima tuwajengee future yao. Mtakapowapa viwanja wasichana hawa, pengine wakasaidiwa tofali mbili tatu kusimamisha vijijumba vyao, maisha yao tayari yamejengeka kwa upande mmoja. Huko mbele watahangaika na mengine, lakini hawatahangaika na pakukaa. Wanakuwa hawa watakuwa wanatakiwa kuwa na maisha yao ya faragha, maisha yao wenyewe. Mtu unapata heshima unapokuwa na kijumba chako. Kwa hiyo akiwa na nyumba yake, wedha na mtoto hana, yuko nyumbani kwake, maisha yanakwenda nyumbani kwake. Kala ugali na ndimu ni nyumbani kwake, hayuko kwenye nyumba ya kupanga, jirani akamsema Amina amekula ugali na ndimu. Hapana. Na majenda yetu ya maendeleo yetu kimapinduzi. Haya, kimapinduzi. Haya, huo ndio ukombozi wa kimapinduzi kwa vijana wetu hawa. Kwa vijana, pokeeni kule Dodoma, baadaye huko tutaona nini cha kufanya. Kwa baadhi yenu mtapokea kwa niaba ya wengine wote. Sasa zawadi hii ikawe chachu ya kucheza zaidi na kutufikisha mbali.
Sasa tunangojea performance ya wengine walioko kwenye CECAFA huko na Taifa Stars. Tunangojea performance yao na wenyewe wakija wametupa fahari, tutawapongeza na tutaangalia nini cha kuwafanyia pia. Kwa hiyo kwa ujumla nawashukuru wasanii wetu Kayumba na Frida, na nyinyi mmekuja, mmekuwa na sisi, Madam President wa rap na wimbo wako wa Madam President pia. Kayumba naye anasema shukrani kwa mama, na isiyo Mama Samia peke yake, lakini mamama wote kwa mambo tunayofanyia watoto wetu, taifa na dunia kwa ujumla. Kwa tunawashukuru sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.